Mawĩko maku nĩ manene. Ĩ Jehova wĩ Ngai mũnene, ĩni wĩ Ngai mũnene, Jehova wĩ Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nasikia kumtukuza Bwana, kumpa sifa zote kwa mambo makubwa Bwana ametutendea. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Hii wiki yote nimekuwa nikisoma kitabu cha Marko. Namshukuru Mungu kwa sababu Bwana amenifundisha sana kupitia kitabu cha Marko. Na leo bado tutasikia kutoka kitabu cha Marko. Praise the name of the Lord. Wengi wanaamini ya kwamba the first four books zimeandikwa na wanafunzi wa Yesu. Marko hakuwa mwanafunzi wa Yesu. Praise the name of the Lord. Hakika yeye alikuwa daktari. In profession, yeye alikuwa daktari. Amen. Kwa hivyo wale walikuwa nafikiria vitabu za kwanza ziliandikwa na wanafunzi, hii haikuandikwa na mwanafunzi. Na kitabu cha Marko ni tofauti sana na hizi zingine. Hata kama zinaongea the same, Biblia inasema ako na perspective ya kitofauti. Amen. Praise the name of the Lord. Maana maone, yani vile alikuwa anaona. Haleluya. Hello. Maana Biblia haikuandikwa immediately baada ya Yesu kufa. Si ndio, Bishop? Haikuandikwa immediately. Lakini kuna wale waliandika kile walichoona na kuna wale waliandika pitia inspiration. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Ninapoongea mambo ya Mark, Mark hakuonekana sana katika Biblia, lakini alionekana wakati aliandika. Praise the name of the Lord. Maana hakuna mahali utasoma usikie Mark akafanya. Kuna mahali hakuonekana, lakini alichangia sana katika neno la Bwana. Kuna watu ambao hautawaona hapa kwa pulpit na wataonekana wakati bishop amehimiza, kama vile leo tumemwona mmoja ambaye hatujazoea kumuona, lakini kupitia himizo la bishop amefanyishwa kazi, na inawezekana anaweza toka hapa roho yake ikiuliza, kwani leo bishop ameniamulia nini? Ni nini ameniamulia? Hajakuamulia kibaya, lakini anataka historia iandikike. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Hebu angalia jirani yako, mwambie hata wewe changia. Amen. Kanisa hili halitaisha kama wewe hautafanya nini? Haujachangia. Changia mahali. Praise the name of the Lord. Kwa historia ya kanisa hili, our sister ameombea sadaka, ameimba wakati wa sadaka na ameombea nani? Mnenaji. Si hiyo ni historia? Uliza wewe ni nini umeifanya wewe? Uliza jirani yako, muulize wewe umeichangia nini? Hallelujah. Be like Mark ambaye hata kama haonekani mchango wake unafanya kazi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ninashukuru Mungu kwa sababu in your profession lazima kazi yako ionekane hata katika nyumba ya Bwana. Amen. Angalia jirani yako, muulize unafanya kazi gani?
Ni nini inaonekana kwa kanisa inaweza onyesha kabisa wewe hiyo kazi ndio inafanya kanisani? Amen.
Ni nini inaonekana?
Amen. Kama wewe ni carpenter, ndugu yangu usiniangalie vibaya kwa sababu wewe ni carpenter. Na ninashukuru hii kitu ni wewe ulitengeza kulingana na vile nilisikia. Ni kweli Bishop?
Yeye.
Ni yeye.
Na vitu zingine ziko hapo mimi na ziko ingine huko.
Haya. Nani mpishi? Wanaitwa nini? Cooks. Kiswahili ni mpishi.
Wapi?
Eh?
Eh?
Chefs. Ma chefs. Kama wewe ni mpishi, hata kama upikii watu wengi unapikia familia, wewe ni mpishi tu bado. Si ndio? Kwa hivyo hata inua. Hata yeye inua basi kama unapikaga. Wangapi wapishi? Ai, mnaogopa nini kazi yako?
Si tulipiga tu juzi baba nani?
Hii Bishop tulipika na wewe hapa wakati kulikuwa na wachungaji ama si tulipika?
Baba Kenda. Tulipika
Naona wanaume hapa hawataki kuinua.
na baba Kenda.
Hata chairman naona hataki kuinua. Ati tutamchekelea. Sisi hata tukicheka, kicheko yetu itakuletea baraka. Si ile ya kukuletea hasara, ni ya kukuletea baraka. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Kazi yako na ionekane. Kuna mtu katika Biblia kazi yake ndio ilifanya wakati alikufa akafufuka.
Niguo.
Si ndio?
Eh.
Juu kila mtu alikuwa anashika kitu ambacho alikuwa amepewa na huyo dada. Anasema hakika huyu dada hakufaa kufa. Amen. Hello.
Hello.
Bado tunafanya kuchangia, si ndio? Kwa hivyo jiaridi. Make sure kile unafanyaga, kila mtu akiulizwa, hata ukikosa, kila mtu atasema hakika kuna mtu amekosa kanisa. Ni kweli? Kuna mtu anaweza kosa kanisa, baada ya mwezi mmoja ndio tunaulizana, na by the way, nani akuagie? Yaani mnastuka juu akiwa na kama hayuko hatujui. Ha? Hello? Hebu uliza jirani yako. Wewe ni wa aina hiyo. Watu watastuka tu baada ya mwezi mmoja ama miezi mbili ndio wanaulizana, na by the way, Pastor Jeff alienda wapi? Na ni mwezi juu akiwa na kama hayuko hakuna nini?
Tofauti.
Si wewe. Hata kama nimesema ni wewe, si wewe ninamaanisha. Praise the name of the Lord. Have an impact. Amen. Unajua ndio wewe ndio unanisaidia. Sasa have an impact. Kuwa na nini? Na Kiswahili. Impact. Nani anataniambia na Kikamba?
Karo ndio.
Carol, sorry. Yes. Msomaji, tuambie kuwa na impact, uwe na nini katika teacher? Niambie.
Impact yale matendo inakuja wakati unapofanya jambo, halafu matendo hii impact ndio utaona matokeo.
Good. Tupige makofi mazuri. Yaani uwe na matokeo. Yaani kila kitu unafanya kiwa na nini? Matokeo. Ati mtu akiangalia hivi anaona hakika kuna kitu. Wewe kuja kwako kanisa kuna matokeo. Praise the name of the Lord. Hello. It is very, very bad. Karo, hapo uwe tayari kutafsiri. It is very, very bad. Na hiyo ninasema very, very, useme na Kiswahili. It is very, very bad. Ni vibaya sana sana. Ukiwa wewe kuja kwako hakuna impact. Praise the name of the Lord. Hakuna impact yeyote kwa kanisa. Ni vibaya sana. Amen. Hello.
Hello.
Na kuna watu wako na impact, lakini impact zao ama they just have negative impact. Ama sio kuwa na negative impact.
Yeye akionekana mahali lazima kuwe na waathiriwa. Lazima kuwe na waathiriwa.
Wapi?
Hello? Mnanielewa?
Yes.
Kama leo Bishop amesema hii, niruhusu niguze. Hii suit iko na impact. Ati every time akivaa gari inafanya nini?
Haribika.
Tutakataa hiyo katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Ama sio? Mnanielewa by the way? Yaani mtu akionekana mahali lazima kuwe na madhara, kwa sababu yeye kazi yake ni kuharibu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwetu, sisemi kwenu, ni kwetu. Kuna watu wanawaita majina mingi sana. Wanasema wengine ati yeye ati ako na ndevu kwa ulimi, yeye ako na gitaa, sijui. Mimi naongea na Kikuyu sasa, kikwenu sijui, lakini naongea mimi kikwetu.
Nicheni.
Yaani mtu ati mkikutana asubuhi na yeye hivi, wewe sasa siku yako imekuwa mbaya. Nikusikia nasikianga, maana mimi hata siwajui. Wamama akizaa mtoto amuone anamfunika. Nikusikia nasikia sijai muona. Halo?
Hello.
Ni mmeisikia kitu kama hiyo?
Eh.
Ama ni kwetu tu peke yake? Ama ni historia? Najua siku hizi Bishop tuliambiwa ni story za Japa.
Na uende kwao aonye kwao.
Ati wako? Unaweza nionyesha?
Eh.
Natembea kwenu. Mimi sijai muona. By the way nikusikia
Wako.
So, mtu kama huyo anakuanga na hatari kwa sababu ile impact ako nayo ni negative. Si ndio?
Eh.
Praise the name of the Lord. Hebu niwaambie, angalia jirani yako, mwambie wewe ni wa kipekee. Mwangalie vizuri, mwambie wewe ni wa kipekee. Maana kama umeokoka, haupendagi kuongea, muongeleshe, mwambie maana wewe kama umeokoka umebeba baraka. Haleluya. Yeyote atakayekuja karibu na wewe atabarikiwa.
Yote karibu na atabarikiwa.
Praise the name of the Lord. Hallelujah. Si mpigie makofi. Juu wewe nikikwambia ujipigie haujipendi. Mpigie yeye. Hallelujah. Maana ukikaa karibu na yeye utafariki, utabariki.
Tabarikiwa.
Amen. Wangapi wangetaka kuwa hivyo? Amen. May God bless you. Nataka tusome neno ambalo ni fupi sana kwa sababu Bishop alinipatia dakika 30 minutes na nimetumia already 15. So nimebaki na 15. Tuende katika kitabu cha Mark 11. Ni neno ambalo mnalijua kutoka hapo mwanzo mpaka mstari wa 10. I don't know, my brother, nakupenda kwa sababu unanisomea vizuri sana. Na kuna mtu alisema akiimba wimbo ati atumiwe wakati yako hai. Sijui kama nitakuwa ninafanya vibaya kupatia kazi ya ati niwe ni kama ninakutumia, si kwa ubaya, ni kuomba, ninajiomba kwako unisomee tu. Mark 11 starting from verse 1 to verse 10. Ni hadithi kubwa, lakini sitaelezea sana maana ni hadithi mumeisikia kwa muda mrefu. Amen.
Asante.
Mko pale?
Mark 11 verse 1 to 10.
Yeah. Mm-hmm.
Subtopic ni Yesu aingia Yerusalemu kwa shangwe.
Yes.
Hata walipokaribia Yerusalemu karibu na Bethfage na Bethania, kukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mstari wa pili, akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtamuona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mfungueni, kamleteni.
Mm-hmm.
Mstari wa tatu.
Mm-hmm.
Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi?
Mm-hmm.
Semeni, Bwana anamhitaji, na mara atamrudisha tena hapa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wakaenda zao, wakamwona mwanapunda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Baadhi ya watu waliosimama huko wakawaambia, mnafanya nini kumfungua mwanapunda? Mstari wa 6. Wakawaambia kama Yesu alivyowaagiza, nao wakawaruhusu. Wakamletea Yesu yule mwanapunda, wakatandiza mavazi yao juu yake, akaketi juu yake. Mstari wa 8. Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani, na wengine matawi walioyakata mashambani. Verse 9. Nao watu waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Mstari wa 10. Umebarikiwa na ufalme ujao na baba yetu Daudi, Hosana juu mbinguni. Nilikuwa nisome mpaka mstari wa 11.
11.
Naye akaingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu, na alipokwisha kutazama yote pande zote, kwa kuwa ni wakati wa jioni, akatoka akaenda Bethania pamoja na wale thenashara.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hiyo story najua mnaijua, hiyo ni hadithi ambayo mmeielewa kwa muda mrefu sana, lakini nataka tuiangalie kwa utofauti siku ya leo with a new revelation, na Bwana nisaidie. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba alipokaribia Yerusalemu akafika Kiswahili inasema Bethphage and Bethany. Praise the name of the Lord. Yesu alikuwa na haja ya kuingia Yerusalemu because alikuwa anajitayarisha, alikuwa amejua wakati wake wa kusulubiwa umekaribia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na sasa nimewaambia nimekuwa nikisoma kitabu cha Marko, kwa hivyo nitawarudisha nyuma kidogo kabla tufike hapa. Hallelujah. Amen. Nitawarudisha nyuma. Kuna TV yangu kuna mahali nilifungua, nikaweka ka station tu hivi, nikapata kuna sinema ilikuwa inaendelea, na yule alikuwa na wanaitwa ma DJ. Yule DJ akaanza kuwaambia nitawapeleka Japan bure, saa hii uko Japan. Sasa nikawa interested, nimepelekwa aje na mimi niko kwangu, na sasa wananiambia niko Japan. Praise the name of the Lord. So nami nimewachukua, nimewatoa kutoka kitabu cha Marko 11, nimewarudisha nyuma. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa hauko Mark 10, Mark 11, uko nyuma kidogo, uko Mark 8. Amen. Unaweza fungua kama uko na Biblia, unaweza fungua tu. Ni vyema kuona. Wakati mwingine ni vyema, wakati mwingine kuangalia. Mark 8 unaona Yesu akiwapa wanafunzi na watu waliokuwa umati chakula kupitia samaki watano na mikate 10. Hello. Yako inasema hapo verse 1, 8:1. Si ndio inasema hiyo story? Akawa through mikate 10 na samaki watano. Akaweza kuwalisha watu 7,000. Amen. Na wanafunzi walikuwa wakiuliza Yesu, tunawezaje kununulia watu kama hawa chakula? Amen. I think Judas aliangalia mfuko. By the way, hapo Judas alikuwa bado mwanafunzi royal. Bado alikuwa ameokoka vizuri. Amen. Hallelujah. Judas alikuwa saa hiyo ako treasurer wa kanisa na alikuwa active. Si ndio? Sasa aliangalia mfuko yake na Yesu amesema watu 7,000 ati wakae chini wakule. Akamwambia hata nikikama Ningeongezewa mwezi mwingine munipatie michango yenu, sioni kama hawa watu wanaweza shiba. Lakini Yesu akawaambia, imani yenu iko wapi? Akawaambia wakae chini, akachukua ile mikate na au samaki, akaomba na Bwana akamultiply. Praise the name of the Lord. Na wote wakakula na wakabakisha vikapu 12. Amen. Hello. Ambia jirani yako, mchungaji bado amekuchukua. Sasa hauko Mark 8. Luka vizuri pamoja na yeye mpaka Mark 9. Huyu DJ wetu naye amekuwa na hadithi. Ameruka tena. Chapter 9. Hallelujah. Tuko pale. Ukisoma utaona bado walikula. Kabla hata ni hapo mwanzo tu, hapo mwanzo. It's bado chapter 8 mwisho. Ukiona Kristo ana feed tena wanafunzi na umati kabla ifanyike transfiguration. Hallelujah. Kabla Yesu ajifunue kahao. Na akauliza wanafunzi, hao watu tumetembea nao siku 3 na hawajakula na tumefika kwenye bahari, hawana nguvu ya kurudi manyumbani. Fanyeni hivi, waambie waketi wakule ili waweze kupata nguvu ya kurudi. Praise the name of the Lord. Are we there? Kwa hivyo ni kama nime nini kidogo, kwa sababu naona vile bishop ananiangalia ni kama hajapata hapo. Ni kweli? Haujakapata?
Mstari gani?
Ni mstari eh? Hebu niwaangalilie tu saa hii. Let me show you right now. Hiyo nimewasomea, kwa hivyo ilikuwa ya wakati wa 4,000. Oh, nimeona. Ingekuwa chapter 6 and chapter 8. Chapter 6 verse 30 alifeed the 5,000. Now hii 8 hamkuniambia ilikuwa 4,000. Kwa hivyo mimi nimechanganya kidogo. Umeona eh? Chapter 6 verse 30 hapo ndiye alifeed 5,000. Ni kweli? Na mikate 10 na samaki watano. Now chapter 8 mwanzo amefeed 4,000 na mikate 7. Hata samaki haonyeshi ni wangapi. Haionyeshi. Niko sawa. Thank you. Praise the name of the Lord. Si nimekwambia nimekuwa nikisoma the whole chapter. Amen. Sasa akawaambia now chapter 8. Hapo tumesoma chapter 8 ndio nilikuwa nimejiconfuse kidogo. Ilikuwa chapter 6 ya kwanza verse 30, then chapter 8 verse 1. Tumeelewana? Tumeshikana vizuri sasa eh? Yeah. Sasa wakati alikuwa akawaambia umeona chapter 6 amefeed 5,000 na walikuwa pale. Hakuna kitu ingine ilifanyika, walienda wakifanya kazi. Na watu kwa sababu ya kula mkate, Biblia inasema wakamfuata Yesu kuliko mbeleni. Kwa hivyo wakawa wengi. Amen. Lakini akatembea kwa mwendo wa siku 3. Ukisoma chapter 8 itakwambia for 3 days hawakuwa wamekula ama kukunywa. It was like fasting. Wao wanahubiri lakini hawakuli. Yesu akawaambia wakafika kwenye ziwa. Akawaambia na wanataka kuvuka the other side. Akawaambia hao watu hatuwezi kuwaachilia na wametembea kwa muda wa siku 3 kama hajakula. Wanafunzi wale wale walikuwa chapter 6 wakiona Yesu akifanya akileta mikate na samaki, wakaanza kumuuliza Yesu, tutatoa wapi? Praise the name of God. The same people wameshasahau siku 3 tu, wameshasahau Kristo anaweza wafeed hata kama hawana. Amen.
Yesu akawaambia, imani yenu iko wapi? Imani yenu iko wapi? Akawaambia, he ordered. Biblia inasema he ordered them to sit down. Sasa niko chapter 8 vizuri. Amen. Alipoamuru waketi chini, Bwana akashukuru tena, wakakula na wakabakisha vikapu ngapi? Kama unaenda Chapter 6 ndio 12. Chapter 8 si 12. 7. Yes. Yes. Alibakisha 7. Amen. Umeona the difference mzee? Umesikia chapter 6 wamebakisha vikapu 10 na ngapi? Na 2. Chapter 8 wamebakisha vikapu 7. Chapter 8 hatuambiwi ni samaki wangapi. Kwanza inaonyesha ni kama pieces. Inasema pieces of fish na pieces of loaf. Haisemi mkate full, ni ma pieces. Amen. Hata mabaki inasema ni ma pieces. Ni kweli? Yako inasema nini? Ma pieces. Hallelujah. Sasa hao watu akaanza kuwaonyesha ya kwamba yafaa wamwamini Yesu. Imani yao iwe kwa Yesu. Hata kama kile wanahitaji Yesu haonekani akiwa nacho hapo hapo, wamwamini kuwa anaweza. Praise the name of the Lord. Haya, rukeni pamoja nami sasa chapter 11. Tuko pale. Haya. Yesu anataka kuingia Yerusalemu. Na kitu ya kwanza inanishangaza ni mstari wa 11. Baada ya kuingia Yerusalemu, kile kinanisumbua ni hiki. Mstari wa 11, nisomee. Amesema anahitaji kwenda Yerusalemu na anataka kubebwa na mwanapunda, ameibiwa, hata vitu zimetendeka, lakini alipoingia alienda straight mpaka hekalu. Tusomee hiyo chapter 11 usikie kile alifanya. Verse 11.
Chapter
11 verse 11. 11 11.
Nasema hivi. Naye akaingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu. Na alipokwisha kutazama yote pande zote, kwa kuwa ni wakati wa jioni, akatoka akaenda Bethania pamoja na wale thenashara.
Maji. Yeye aliingia hekaluni akaangalia pande zote. Kwa hivyo aliingia kanisani akaangalia madhabahu, akaangalia pande ile ingine, akaangalia pande hiyo ingine. Alipomaliza kuangalia akatoka. Yako imesema namna gani?
Imesema hivyo.
Akatoka akaenda Bethania
Akatoka akaenda na wanafunzi.
pamoja na wale
Praise the name of the Lord.
Amen.
Yaani Yesu alikuwa anataka kwenda hekaluni tu kuangalia pande zote za hekalu. Ni nini? Kwani ni nini aliona? Because hakuongea kitu chochote na hakufanya chochote. Yeye ni kufanya nini? Ni kuenda. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nataka ufunguke macho. Maana ukiendelea hapo mbele utapata Yesu akirudi kanisani. Hakurudi vile vile sasa. Mara hii ameingia hekaluni akaangalia pande zote nne na lakini this time alirudi akiwa na kiboko. Ndivyo Biblia inasema. Alirudi na nini? Na kiboko. Kwa hivyo alipoangalia ukuta, kuna mambo yanaandikika kwa ukuta. Yeye aliyaona na akaona huku watu wa kanisa hili wakija hapa, kile wanafanya ni kuuza samaki na kuuza dura. Hao wengine nao wanafanya biashara hapa, kazi yao ni kubadilisha pesa. Akawaambia nimeona. Alitoka na akaenda, si ndio? Mara ya pili aliporudi alisema hamjui nyumba ya Bwana inatakiwa kuitwa nyumba ya maombi. Watu waliona Yesu kwa njia nyingine, maana alikuwa anachukua meza anaiangusha, anapata watu wanauza Samaki, wengine wameweka chenji pamoja na kasave, anakapiga teke. Yeni alifanya mambo yakaenda upside down. Wengine walikuwa wakitolewa wakiambiwa ya kwamba wajue nyumba ya Bwana ni nyumba ya nini? Ya maombi. Praise the name of the Lord. But you can imagine how he entered Jerusalem. Hapo ndio mambo iko. Maana it was a mighty entrance of Jerusalem. Haikuwa njia ya kawaida. Biblia inasema ya kwamba alitumana akasema, akachukua wanafunzi wawili, akawaambia endeni ndani, mtapata mwanapunda, na mkimpata mfungue, na yeyote akiwauliza mwambie ni mimi Bwana ninamhitaji. Praise the name of the Lord. The triumphal entrance of Jerusalem. Biblia yako ulituambia inasema, Kiswahili inasema nini? Ama hiyo haina heading? Eh? Yako ya Kiswahili ina heading.
Kichwa inasema Yesu aingia Yerusalemu kwa shangwe.
Kwa shangwe. Yesu aliingia Yerusalemu kwa shangwe. You can imagine the entrance inasemekana si ya kawaida, ni kwa shangwe. Praise the name of the Lord. Na hii, hebu nikwambie, hii kitu ya kuingia Yerusalemu ndio ilifanya asulubiwe. Hello? Maana mfalme alianza kumwangalia Yesu in another dimension. Akaona ufalme wake ukifanya nini? Ukienda. Kwa hivyo akaona sasa kile kilikuwa kimeambiwa mfalme amekuja, ni kweli amekuja. Because Biblia inasema ya kwamba alipochukua huyo mwanapunda, Biblia inasema ya kwamba watu hawakuona punda tena, waliona mfalme amebebwa. Haleluya. Wakaanza kutoa mavazi yao wakiweka chini, wakaanza kutoa mitende wakiweka chini, majani wakiweka chini. Huyo punda hafai kukanyanga matope. Praise the name of the Lord. Haleluya. Maana amebeba nani? Mfalme. Haleluya. Wakati mfalme Herode alisikia kile kinaendelea, kichwa yake ikafanya nini? Ikachamuka. Akaona ufalme wake ukifanya nini? Ukienda. Na hapo hapo mawazo yake yakabadilika, vile sasa anaweza mshika na vile anaweza msulubia, vile anaweza muua. Biblia inasema akaanza kufikiria vile anaweza muua. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi kile kitu nilikuwa nataka na ujumbe ule Bwana amenipatia kwako siku ya leo ni ya kwamba wakati Yesu alitumana, aliyesema utapata mwanapunda. Praise the name of the Lord. Na ukimpata, yeyote atakayekuuliza mwambie Bwana ana uhitaji. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Angalia jirani yako mwambie fungua mwanapunda. Mufungue mwanapunda. Maana Yesu anafanya nini? Anamuhitaji. Hilo neno fungue mwanapunda, Bwana anamuhitaji. We can tunaweza interpret in many ways. Hallelujah. Huyu mwanapunda ni nani? Huyu anabeba Yesu. Na Bwana anamuhitaji. Kwako mwanapunda ni nini? Wewe unaweza sema mimi hata kutoka, na ni ukweli, mimi tangu niwe nizaliwe mpaka hapa.
Yesu bwana. Yesu kuzaliwa. Kuzaliwa Daudi. Peter.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kutoka Kristo mimi nizaliwe sijaifuga punda. Kwa hivyo nikiniambia nifungue mwanapunda, mimi sina na sijaipata. Wewe umewahi kuwa naye?
Wambe amesema Yesu mtawala.
Hata wewe hujaipata? Haya. Bishop, umewahi punda? Hata inawezekana hata wewe umewahi kufuga? Hai. Kwani watu hapa hakuna mtu hata mmoja amewahi kufuga hata kapunda kamoja. Wewe umewahi kuwa naye? Hata wewe mzee?
Mimi siai. Niko na mbuzi.
Ati hata mimi siulizi mbuzi. Mimi sijaongea mambo ya mbuzi, naongea mambo ya mwana punda. Na ninashangaa watu wengi walikuwa kama Yesu. Anahitaji punda wa kuingia Yerusalemu, lakini hajawahi fuga hata mmoja. Kwa hivyo kile kinahitajika ni utumana.
Praise the name of the Lord. Ambia jirani yako ninakutuma sasa. Mwambie mimi sina punda na ninamhitaji. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mimi sina punda lakini ninamhitaji punda ili niingie Yerusalemu. Hallelujah. Nina interpret hivi TRD. Mimi ninataka kujenga kanisa lakini sina pesa. Maana nyumba ya Bwana inataka kujengwa na pesa. Hallelujah. Kile ninahitaji ni kutumana, na yule ako naye mwambie, hey, Bwana Yesu anahitaji mwanapunda. Praise the name of the Lord. Na Biblia inasema alipoenda hivyo hivyo ndivyo ilifanyika. Alipata mwana na akamchukua. Na Biblia inasema huyo mwanapunda hakuwa amefanyishwa kazi, hakuwa amepandwa na mtu. Ni kweli? Yesu akamchukua. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Leo Bishop aliniambia mimi na yeye sisi ndio tutakuwa tukiongoza katika harambee ya kujenga kanisa mwaka huu. Hello? Ni kweli my pastor? Leo ni leo. Bishop umejitayarisha?
Kabisa.
Na wewe? Mko set? Eh? Charedi uko set? Uko sawa? Mama Mobi, uko sawa? Leo tutajengea Yesu, tutajenga kanisa la Kristo. Teacher, uko sawa?
Jenga msalaba.
Bwana akubariki sana. Yesu akatumana akasema, nendeni mtapata mwanapunda, na yeyote atakayemuuliza mwambie Bwana anamuhitaji. Praise the name of the Lord. I want to tell you today, God is giving you authority. Amen. The only thing you need, kile kinahitajika wewe ni kuwa na a willing heart, roho inayotaka. You have a willing heart. Leo, kutoka leo, wapendwa, na tukwambia ya kwamba mwaka huu hatutang'ang'ana kujenga nyumba la Bwana. Mwaka huu hatutajenga. Hii bora tu tuwe tuna we have a willing heart.
Moyo wenye kupenda.
Aha, Karo huinterpret sasa. Roho inayopenda. Bora uwe na roho inayofanya nini? Inayopenda. Maana Bwana akikutuma mahali atakutuma, hakika kile atakutuma kufanya kitakuwa vile. Praise the name of the Lord. Are you willing? Unataka kumjengea Bwana nyumba? Je, mnataka kumjengea Bwana nyumba? Nasikia ya mwisho tu peke yake. Mnataka kumjengea Bwana nyumba? Mnataka kumjengea Bwana nyumba? Mko na roho inayotaka. Hii ninaongea prophetically. Ninaongea kwa njia ya kiunabii. Amen. Na mimi nitaongea kama nabii leo. Bwana awapatie kile mnahitaji. Bwana afungue kilichofungwa kwa sababu yenu. Kiwe free katika jina la Yesu Kristo. Kama ni kazi ilikuwa imefungwa, ifunguke sasa. Kama ni biashara ilikuwa imefungwa, ifunguke sasa. Kama ni magonjwa yalikuwa yamekufunga, na ufunguliwe leo katika jina la Yesu Kristo, ili umfanyie Mungu kazi. Praise the name of the Lord. Akawaambia untie. Untie ni? Kalo. Untie. Eh? Fungua huyo mwanapunda. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tingiza jirani yako mwambie fungua kilichofungwa. Fungua huyo mwanapunda. Bwana anamuhitaji. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hata hiyo pesa yako ifungue, ifanyie Mungu. Hata huyo mtoto wako mfungue, afanyie Mungu. Hata huyo bwanako mfungue, afanyie Mungu. Hata huyo bibi yako mfungue, amfanyie Mungu.
Praise the name of the Lord. Na kama roho yako inahitaji, ninaongea kama nabii ya kwamba naye Bwana akutendee kama vile unavyohitaji katika jina la Yesu Kristo. Hatutajengea sisi, hebu nikwambie, hebu niweke kidogo. Sisi hatutaenda kwa wanasiasa ili tumjengee Mungu. Na sijasema ni vibaya, unishike vizuri, eh? Sijasema ni vibaya. Hawa kweli are they willing?
Si vibaya.
Si vibaya, lakini nasema sisi hatutaendea wana, lakini wakija ni sawa.
Wanasiasa.
Praise the name of the Lord. Tutamjengea Mungu nyumba kwa hiari, kwa roho ambazo zinahitaji. Praise the name of the Lord. Na ninataka kuambia siku ya leo, praise the name of the Lord, we are not just giving. We are not just giving. Sisi hatutoi tu, sisi hatujengi tu, lakini tunatimiza maandiko. Na tukitimiza maandiko, lazima maandiko, hallelujah, hallelujah, yatimike juu yetu. Praise the name of the Lord. I don't know kama mnaona hiyo, mnasikia. Are you getting that revelation? Ukitimiza maandiko, nayo maandiko yatatimia juu yako. Unanielewa? That promise that God has promised, let it be to you in the name of Jesus. Hebu ifanyike kama vile Bwana amesema juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. My friend, hebu niwaambie, tumechoka na kufungwa. Hallelujah. Hallelujah. Ukianza biashara, hawa wachawi na mapepo wanaifunga. Ukianza hata tuseme hata ni job, umeajiriwa, shida zinakuanzia siku ile unafanya nini? Unaajiriwa. Halo, mtu haukuwa unamjua, umemjulia kwa sababu ya hiyo kazi, anaanza kukudharau, anaanza kukuonea wivu, anaanza. Na ninasema kutoka leo na kuendelea, hiyo punda ifunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Watakuwa na kuona wanakupenda, hawatakuwa na kuona wanakuchukia katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Maana punda amefungwa kwa miaka mingi. We need a free donkey. Tunahitaji punda aliyefunguliwa. Haleluya! Tunahitaji punda aliyefanya nini? Tingiza jirani yako, mwambie mimi nahitaji punda aliyefunguliwa, sio punda aliyefungwa. Amen. We need untied goat. Goat ni kapunda kadogo. Yeah. Tunahitaji punda aliyefunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana atusaidie, maana kila kitu tukikishika katika in a spiritual way, sijui nitaisema namna gani, kwa sababu kama wanafunzi wa Yesu walikuwa wanajua yeye aliyefeed watu 5,000 ako na uwezo wa kufeed 4,000 hata kama wako karibu na bahari, yeye tu ni yule yule jana, leo na hata milele. Hawangeuliza mikate itatoka wapi, hawangeuliza pesa ya kujenga hii, maana tunajenga nyumba ya ghorofa itatoka wapi. Praise the name of the Lord. Wangemuona Mungu anayeweza. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tingiza jirani yako, mwambie kuwa na roho inayotaka, inayopenda. Hivyo tu. Ukitaka nyakua katika jina la Yesu. Ukiamini Bwana atakupatia. In the name of Jesus. Hapa tutakuwa na mawakili, hapa tutakuwa na madaktari, hapa tutakuwa na watu waheshimiwa, hata waheshimiwa watakuwa hapa. Praise the name of the Lord. Mnaamini hayo? Hallelujah. Hallelujah. Fanya hivi prophetically, mwambie nimefungua huyo punda. Fungua huyo punda, mwambie achilia katika jina la Yesu Kristo. Nani alisema kanisani hakuwezi kuwa na watu ambao wamebarikiwa? Kutakuwa. In the name of Jesus. We are the blessed people. We are the people of promise. Amen. Sisi ni wabarikiwa wa Bwana na tutakula Kuna mahali Bishop alinisomea ati sasa ni kule manono. Unakumbuka Nehemia? Eh? Manono ya nchi. Mimi hata mimi sitakuwa nakula ile mifupa imekonda, ile nyama ingine inakaa tairi na iko ndani ya mwili, lakini hata kukata na kisu inakataa. Si kama umenunua nyama kama hiyo, unachemsha, badala itoke mafuta inatoka supu ya white. Juu yaani unaichemsha mpaka mafuta inaisha ama gas, lakini inabaki. The more unaichoma ndio inaanza kuwa kama plastic. Ingine unaweza patia mtoto kamoja ashinde nako juu, akiburuta tu akatoki. Haleluya. Wakati wetu ufike wa kula manono. Praise the name of the Lord. Mazuri ya nchi, maana sisi ni wabarikiwa wa Bwana. Praise the name of the Lord. Ninamalizia na kuambia ya kwamba huyu Yesu aliyetenda jana, yule Yesu ametenda leo, hata kesho atatenda, katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. He is faithful. Amen. Bwana asifiwe. Wacha kusikia vile wale ambao hawamjui wanavyoongea. Wao wameruhusiwa kuongea hivyo maana hawamjui. Lakini sisi ambao tunamjua Yesu, tunamjua kwa matendo. Hello. Praise the name of the Lord. Bwana wabariki. Bwana watendee mema. Ninataka kuwaambia ya kwamba hao punda ambao wamefungwa kwa maisha yenu na wafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Father, in the mighty name of Jesus, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako Bwana. Kuna punda wengi ambao wamefungwa kwa maisha ya wapendwa hawa. Kuna wengine wamejaribu masomo, punda zikawa zimefungwa. Wengine wakaanza biashara, punda zikawa zimefungwa. Punda wamefungwa kwa hata wale wameanza kulima. Bwana wa majeshi, ninaomba kutoka sasa na kuendelea, punda wao wafunguliwe sasa, maana Bwana unawahitaji katika jina la Yesu Kristo. Hakutakuwa na watu watafutwa kabla ya wakati unaofaa wako Bwana. Hakuna watu watafunga kazi biashara zao kabla ya wakati wake, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kutoka leo na kuendelea, Bwana Mungu wetu, roho zetu zitafunguka kwako ili tukajue mapenzi yako na tukaweze kuyatenda kama vile unavyohitaji. Twakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Twakupa sifa zote, maana unasikia maombi yetu yakufikie, maana wewe unayajibu. Na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Bwana wabariki sana.